Niombavyo.
Zaidi ya tufikirio, zaidi ya tupendavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Pokea sifa
Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako,
kwa upendo wako na fadhili,
asante kwa uwezo
kuwazia mema kila itwapo leo, bali kuwepo katika ibada hii, ibada ulijua ya
wana wako mchana wa leo, Asante kwa uwepo wako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu yako, asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa upendeleo wako kwa amani. Nasi tunashukuru e Bwana kwa kuwalinda wenye mji huu mahali hapa. E Bwana, wape afya njema, japo e Bwana wameondokewa na kushindwa, lakini e Bwana umesimama upande wao kwa ajili kuwafariji. Nasi e Bwana tumekusanyika mahali hapa, tunahitaji tufunike, tunahitaji onekane upande wetu. Uwepo wako Bwana ukatawale na kutamalaki katikati yetu. Asante kwa kunaweza na unatosha,
Unaweza kufanya, weza Yesu, unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Amina. Naomba waimbaji, kabla ya yote tupate kawimbo ili.
Ninatamani kwenda mbinguni kwa Baba ili nipumzike tabu za dunia. Huko hakuna shida wala tabu yoyote, bali ni raha tupu inayofurika. Ninatamani kwenda mbinguni kwa Baba ili nipumzike tabu za dunia. Huko hakuna shida wala tabu yoyote, bali ni raha tupu inayofurika. Yerusalemu, mji wa amani, umetayarishwa kwa watakatifu wote. Nami natamani nikaungane na hao watakatifu waliomo mjini humo. Yerusalemu, mji wa amani, umetayarishwa kwa watakatifu wote. Nami natamani nikaungane na hao watakatifu waliomo mjini humo. Kanisa lake Mungu, tumwamini Bwana Yesu, maana ndiye njia, kweli na uzima. Maana alisema, naenda Pia muwepo. Yerusalemu, mji wa amani, umetayarishwa kwa watakatifu wote. Nami natamani nikaungane na hao watakatifu waliomo mjini humo. Yerusalemu, mji wa amani, umetayarishwa kwa watakatifu wote. Nami natamani nikaungane na hao watakatifu waliomo mjini humo.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Mbinguni, Mungu wetu ambaye ni mkuu sana, ambaye amejaa utakatifu mkubwa. Wana wako, watoto wako, tuko mbele zako jioni ya leo. Tunakusihi Mungu wetu kwa huruma zako nyingi, masaa haya ambapo twamleta mtumwa wako ambaye amekwishwa kupakwa mafuta Roho Mtakatifu, na tazama, peke yake hawezi, lakini wewe ukiwa upande wake, nani atakayekuwa juu yake? Mwongoze Bwana, mtie nguvu lile atakalo si mbele zako Kristo. Nase Bwana tunaoketi na kusikia maneno yako ya uzima kwa ajili ya faraja. Kristo uwe katikati yetu, baraka za wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mfalme wa falme, hakuna aliye kama wewe. Ni ndani ya jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Mungu wetu aliye mbinguni. Amina.
Bwana Yesu nikukaribishe wewe uliyeandaliwa na Mungu, karibu na Mungu akubariki.
Amen. Mgeni duniani,
Si kwangu hapa chini, ni uko mbinguni.
ninatamani
Ninatamani sana kukaa daima pamoja na babangu kwenye utukufu.
pamoja sijaona,
Sijaona pa mahali pazuri kama uko mbinguni.
imba sijaona
Sijaona pa mahali pazuri kama uko mbinguni.
Mwokozi
Mwokozi uko rafiki yangu aliyenikomboa na kutoa dhambi, na hata nikipona vita daima, ningali natamani makao mbinguni.
aliye hata ingari sijaona,
Sijaona pa mahali pazuri kama uko mbinguni.
imba sijaona
Sijaona pa mahali pazuri kama uko mbinguni.
kama upesi
Upesi nitaona ukivuta Mwokozi wangu Yesu anikaribisha, na huko nitaona kinubi
Mwokozi na uko
Nitapiga kumsifu Mwokozi.
sijaona,
Sijaona
pa mahali pazuri
kama uko mbinguni.
imba sijaona.
Sijaona kama uko mbinguni.
Basi tunamshukuru Mungu ambaye leo ametupa kibali kuwepo hapa. Tupo hapa ni kwaya na tumewakuta wenyeji wetu tayari, ni kwaya Huima Singers au magari ya daradara, ambao Mungu ametupa neema leo tufike hapa kuwatia moyo ndugu zetu, kuwafariji ndugu zetu. Tumekuja kuwafariji ndugu zetu waliopatwa na msiba, kijana wetu, mwimbaji wetu, partners wetu, rafiki yetu mpendwa Mwigine, baada ya kuwa amepatwa na tatizo la kuondokewa na mwanae ambaye angekuwa msaada kwa taifa, ambaye tungekuwa naye wakati mwingine tungetumika naye pia, lakini Mungu akapendezwa ya kwamba hapana, yeye amvune mapema. Mungu akawa amemtwaa, na sisi tumekuja kwa ajili ya kumfariji kijana wetu. Kijana wetu yeye yuko mbali na sisi, katika macho ya kawaida hatumuoni, ila katika ulimwengu wa roho tunamkumbuka, tunamuona, tunaendelea kuombeana. Katika ulimwengu wa roho tuna mawasiliano mazuri.
Mtandao wa ulimwengu wa roho ni tofauti na mtandao tunayoitumia. Mitandao ya kibinadamu, network ikikataa, hamna kitu chochote kinachofanyika. Lakini sisi mtandao wa kiroho ukiwa uko vizuri katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ni mtandao mzuri kuliko mitandao yote. Na katika hiyo Wakristo tunajivuna, katika hiyo tunajivuna, tunakuwa na matumaini, tunaombeana. Hapa ukimwangalia mwingine hatumuoni tu kwa macho, lakini kule aliko nina imani ya kwamba yuko vizuri, hajapoteza matumaini. Hiyo ndiyo imani yangu kwamba pale alipo yeye hajapoteza matumaini. Utamkuta tu yuko vizuri, anamtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Ana matumaini katika Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana tumefurahi, tumeona ni vizuri tufike kumtia moyo mwimbaji mwenzetu ambaye ni rafiki yetu mpendwa, ambaye tunatumika naye katika kazi ya Mungu. Tunatumika naye kwa njia mbalimbali, kwa njia ya michango tunatumika naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumika naye sana, ni mtumishi mwenzetu. Kwa hiyo kidole kimoja kikipatwa na shida, tayari mwili unaanza kusikia kuna changamoto. Na sisi baada ya kuwa msiba huu umetokea, na sisi kwa sehemu fulani ulitugusa. Na ndugu zetu walisafiri, tulibaki katika maombi tukiwaombea. Tunashukuru Mungu aliwalinda, wakaenda na wakarudi salama. Utukufu apewe Mungu wetu aliyefanya ulinzi hata juu ya wale aliowakuta kule. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba sasa kama waimbaji na kama mwimbaji wetu tufarijiane kwa maneno ya Mungu. Hatuna namna ya kufarijiana sisi, tunafarijiana kupitia katika neno la Mungu, maana neno ndio msingi, neno ndio linalotuimarisha kusimama kiroho zaidi, tunapata nafasi kumtukuza Mungu wetu. Kwa hiyo kupitia neno, naomba tutafarijiana kupitia neno la Mungu. Na nafikiri wote sisi hapa ni wenyeji, lakini mimi ndo mwenyekiti wa kundi hili. Tukishirikiana na mwenyekiti wangu hapa tunaenda vizuri, tunamtumikia Mungu pamoja. Mimi ni mwenyekiti mtawala, lakini huyu ni mwenyekiti pia, na yeye ni mwenyekiti.
Shazengo.
Nikisema huyu mimi nasimamia, ni mwenyekiti ninayesimamia kwenye mambo fulani fulani ambayo tunakuwa tumeweka, lakini huyu pia ni mwenyekiti katika mipango yote ya kwaya, ni mwenyekiti wa mipango yote ndani ya kwaya yetu hii. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri, na ndio mwanzilishi wetu wa kwaya hii. Mimi nimepokea kutoka kwake, akikuwa anasukuma vijana, na we kijana shika hapa, twende tuone. Anapima vipawa vilivyomo ndani ya wale anaowaongoza.
Naenda kwenye neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nafikiri twende kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu, naomba tukumbushane juu ya jambo moja linaloitwa siri kwa watakatifu. Naomba tukumbushane juu ya neno moja linaloitwa siri kwa watakatifu, waenda mbinguni. Waenda mbinguni wana siri ambayo Mungu ameiweka ndani yao, ambayo kama mtu hajaungana katika safari hiyo, yeye hawezi kufanyaje? Hawezi kutambua siri hiyo. Siri kwa watakatifu. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 50 tutaishia 53. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 tutaishia 53. Neno la Mungu linasema, mshafika wapendwa? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 50 hadi 53. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. 52. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53. Naenda kumaliza.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Amen.
Amen.
Neno la Mungu katika maandiko haya matakatifu tunakutana na mambo makubwa mawili. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma tunakutana na mambo makubwa mawili ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo, ambayo ni ya muhimu. Jambo la kwanza tunalokutana nalo katika maneno haya, tunakutana na neno kufa. Unaona pale 50 anasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. 51 ukisoma nasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Kwa hiyo hapo tunapata pointi. Jambo la kwanza ni kufa. Tukipata pointi ya kufa, tunakuja tunakutana na neno lingine la pili, kufufuliwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Tunapata neno la kufa, lakini baada ya kufa tunaambiwa kuna siri. Siri nyingine ambayo tunaambiwa kuna kufufuliwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni siri waliopewa watakatifu peke yao. Hiyo ni siri ambayo wamepewa watakatifu peke yao. Na katika mambo haya mawili tunakuja kugundua kwamba huu mwili tuliouvaa una adui. Kumbe adui yetu mkubwa wa huu mwili, wapendwa, ni mauti. Mauti ndo adui wa mwili huu tuliouvaa. Mauti ndo adui wa mwili uliouvaa. Mauti ndo adui yetu mkubwa tuliye naye. Hatuna adui mwingine wa mwili. Adui tuliye naye ni mauti peke yake. Utakutana na simba utatetemeka. Utakutana na kitu hiki unatetemeka. Huyu ni roho ya mauti ndiyo inayoweza kusumbua mwili. Na kwa sababu hiyo mwili unaposikia au unapohisi mauti, tayari mwili unaogopa. Na mwili unashindwa. Mwili haushindi mauti, bali mauti inaushinda mwili. Ndio maana kuna kufa. Tukifa tayari pale mauti imeshinda. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa Mkristo aliyeamini, yote haya mambo mawili yatafanyika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo aliyeamini haya yote mawili yatafanyika kwake, kufa na kufufuliwa. Hayo yote yatafanyika. Lakini Biblia inasema hatutalala sote mauti. Kuna wengine wakati parapanda italia, parapanda. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasikia furaha ninaposoma maneno haya kwamba parapanda italia, na watakaoisikia ni wale waliogundua siri ya kukaa katika Kristo Yesu.
Amen.
Parapanda italia. Parapanda ikilia, sauti, watu watasikia sauti. Halafu wakisikia sauti, wale waliokufa katika Kristo, Biblia inasema watafufuliwa. Wamekufa katika Kristo, lakini katika kufa kuna tukio lingine linalofuata, kufufuliwa katika Kristo. Watafufuliwa. Na ili wafufuliwe ni nini kitakachotokea? Kuna mambo yatakayotokea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jambo litakalotokea ni malaika atashuka. Malaika akishuka atapiga parapanda, italia. Kwenye ukisoma Biblia ya Kirundi inasema inzamba izotondoma. Inzamba izotondoma, yani parapanda italia. Halafu wale waliokufa katika Kristo, walioitambua siri hii, watafufuliwa. Halafu wakifufuliwa, sio kufufuliwa. Unajua unaweza kufufuliwa, kuna kufufuliwa na kunyakuliwa, si ndio jamani? Wapendwa, lazima tujue hivi vitu. Kufufuliwa, kuna kufufuliwa. Unaweza ukafufuliwa ukabaki hapa hapa, usitwaliwe. Lakini Biblia inatueleza ya kwamba kuna kitu kingine kitakachofanyika baada ya kuwa tulikufa katika Kristo. Parapanda itakapolia tutafufuliwa. Halafu tukifufuliwa tutanyakuliwa. Tukinyakuliwa tunaenda kufanya nini? Kumlaki Yesu mawinguni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kumlaki Yesu mawinguni. Hatuna kazi nyingine, ni kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Unaenda unamlaki, tunampokea mfalme, tunampokea baba yetu, tunampokea aliyekubali kufa kwa ajili yetu. Ndiyo kazi tutakayokuwa nayo.
Amen.
Hatuishi hapo, hiyo ni siri. Siri, tutakufa. Lakini pia tukishakufa Tutafufuliwa. Tukifufuliwa hatuachwi hapa hapa. Tukifufuliwa tuna kazi maalum. Tukifufuliwa tukishafufuliwa sisi, tukishafufuliwa tutanyakuliwa, hatutatelekezwa. Yesu.